Dakika zikiwa ni 9 baada ya mwendo wa saa 5 saa za Afrika ya Mashariki. Awamu ni ya tatu na ikiwa ni Alhamisi, basi ni siku ya sheria, na kulingana na katiba ya Kenya ni kwamba basi kila mwananchi ako na haki ya kupata information. We all have that right ya kuaccess information, Kwa hivyo ni haki yako, na wakati kuna masuala ambayo yanahusu umma kwa ujumla, basi ni jukumu la serikali na ni haki ya mwananchi kuweza kwenda kujua kile ambacho kinakuwa kinaendelea na vipi ambavyo labda serikali inakuwa imeweza kwenda kupangilia. So rafiki, kwa sababu ni haki yako, siku ya leo tutakuwa tunaweza kwenda kuzungumzia swala zima la mvua za El Nino ambalo limeweza kwenda kuwa likizungumziwa. Lakini je, wewe kama mwananchi unaofahamu wote kuhusiana na mvua hizi? Je, unadhani kwamba serikali imeweza kwenda kukufahamisha jinsi ya kuweza kwenda kujitahadhari, kujiandaa ni kwa ajili ya mvua hizi, ikizingatia kwamba tayari katika sehemu za maeneo hapa Kilifi County, Mombasa, Kwale, Taita Taveta tayari mvua zimeweza kwenda kuanza kushuhudiwa. Je, kama serikali imeweza kwenda kukufahamisha, imeweza kwenda kukuelezea mikakati ya kuchukuliwa wakati mvua hizi zinapokuwa zinatarajiwa na hata katika sehemu zingine tayari kuwa zimeweza kwenda kuanza? Ndio swala tutakuwa tunazungumza, na ndani ya studio niko na wageni, tutakuwa pia naweza kwenda kupata fursa ya kujitambulisha nikiwa naye Chief Officer ndani ya studio pamoja pia na afisa kutoka kitengo kile cha Disaster Management, wote wapo ndani ya studio. So uko pale, uko na swali, uko na changizo, utakuwa rafiki unapata fursa hiyo. Ni kwa 0727 500 511 kwa nambari ya rafa pamoja na WhatsApp 0727 499 744 pale kwenye sauti. Kwenye ukurasa ya Facebook na kwa Lulu FM Radio, Instagram na X at Lulu FM Radio. Tutakuwa tunaanza na mkono wangu wa kulia ambapo ni afisa mkuu mtendaji, afisa mkuu katika idara ya kukabiliana na majanga ndani ya studio. Tutakuwa naweza kwenda kujitambulisha kikamilifu kisha alafu tutakuwa tunazidi kusonga. Karibu sana madam.
Asante. Kwa majina naitwa Irene Opicho. Mimi ni afisa mkuu anayesimamia kitengo cha majanga na mipango maalum kwenye kaunti yetu ya Kilifi.
Asante sana na karibu. Naam, karibu.
Kwa majina ni Japhet Chengo, nikiwa na ofisa kutoka katika kile kitengo cha kupambana na majanga.
Okay, karibuni sana ndani ya studio za Lulu FM. So rafiki, kama ulivyoweza kwenda kusikia tayari wageni wapo ndani ya studio. Uko pale, uko na swali, uko na changizo, tutakuwa nakupatia fursa hiyo. Unakuwa unazidi kutegea ukiwa wapi rafiki? Hii ni Changamka Nami Binti Umazi. Awamu ni ya pili na ni Sheria Thursday. Nikaa nimekuambia basi kulingana na katiba unayo haki ya wewe mwananchi kuweza kwenda kupata information ama kuweza kwenda kuarifiwa yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea, including mipango ya serikali, hasa kwa masuala ambayo yanakuwa na public interest. Kwa sasa hivi swala ambalo tunakuwa tunaliangazia rafiki ni kuhusiana na mvua za El Nino, na nikaa nimekuambia ndani ya studio tuko nao maafisani katika kitengo hiki cha masuala na majanga. Tuko na afisa mkuu katika idara ya kukabiliana na majanga ambapo yupo ndani ya studio, na kama alivyoweza kwenda kuambia pia hayuko peke yake, amekuja na mwanachini wake pia naye ambaye yuko pale nyanjani, ni kuhakikisha ya kwamba labda umma unakuwa unafahamu fika yale mambo ambayo yanakuwa yanaendelea tukizungumzia maswala na majanga. So kwa sasa hivi mvua za El Nino zimeweza kwenda zikizungumziwa sana, japo katika siku za karibuni kumeweza kwenda kuwa na maoni ama na ujumbe kinzani ya kwamba huenda ikawa hatutakuwa na El Nino ama huenda tukawa na El Nino. Sijui kwako Madam Chief Officer, tunapozungumzia kuhusiana na swala la El Nino, je, El Nino ipo?
Nataka kuchukua fursa hii kuambia wananchi wa Kilifi ya kwamba El Nino ipo.
Okay.
Kulingana na utabiri wa hali ya hewa mwezi uliopita tulipata kuambiwa ya kwamba msimu huu wa Oktoba, Novemba, Disemba tutapata mvua itakayozidi kiwango cha kawaida.
Okay.
Kwa hivyo ni utabiri ambao unafanywa na shirika linaloaminika, Kenya Met Department.
Yes.
Na kwa hivyo sisi pia tunauchukulia kwa uzito ambao umekuja nao. Na hivyo basi lazima tuweke mipango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba tunawaelimisha wananchi juu ya madhara ya El Nino.
Na labda kwa mvua ambazo zimeweza kwenda kuanza sasa, ndio kwamba ni El Nino imeanza ama zilikuwa zinatarajiwa haswa kuanza wakati gani wa Oktoba?
Kwenye generally ni focus inaonyesha kwamba wiki la kwanza la Oktoba kutakuwa na El Nino.
Yes.
Na vile tunavyoona mvua ishaanza.
Okay.
Dalili ishaonyesha na mvua imeanza kunyesha. Hapa tulipo nafikiri a few minutes ago mmeona mvua.
Ndio.
And Mombasa, Kilifi yote ukitembea ukikuja hivi Kilifi mvua imenyesha. Na kwa hivyo hiyo ni dalili ya kwamba mvua ipo na tuendelee kuhamasisha wananchi.
Okay. Labda tukirudi kwa Bwana Jafeth, kwa sasa hivi wewe ukiwa ni afisa pale nyanjani, tunapozungumzia hizi mvua za El Nino, kulingana na chief officer amesema kwamba lazima kuwe na mikakati, kuwe na mipangilio. Je, labda kupitia nafasi ambayo ulionayo kwa sasa hivi, ni mambo gani ambayo mnaweza kwenda kuyafanya ama mmeyafanya kuona kwamba hii jamii ya Kilifi County imeweza kwenda kujua ya kwamba hizi ndizo shughuli ama hii ndio mipangilio ya serikali iliyonayo ni kwa ajili ya huyu mwananchi wakati mvua hizi tunapokuwa tunaweza kwenda kuziona zimeanza tayari?
Okay, asante sana. Kabla sijajibu hilo swali, pengine ningekurudisha nyuma kidogo ya kwamba katika ule utabiri huwa kawaida unapotoka unatoka na kile kiwango cha uwezekano ya kwamba kweli kutanyesha mvua, lakini kwa percentage gani, probability yake iko percentage gani.
Yes. Iko vipi?
Kwa hivyo tunaona kwamba utabiri wa mvua mwaka huu ni kwamba wamesema kwamba tutapata mvua na asilimia kiwango chake cha uwezekano ni kwamba ni 75% above normal na around 10% normal.
Yes. Okay.
Unaona, kwa hivyo uwezekano uko juu kushinda ile nyakati zingine.
Ndio.
Katika mipangilio ambayo tumeweka ni kwamba tumeweza kutengeneza what we call contingency plan ambayo itatuonyesha ni mambo gani ambayo tunastahili kufanya ili kwamba tuweze kupunguza athari za hizi mvua na mafuriko kutokana kwa mwananchi.
Ndio.
Tumeanza kwa kuhamasisha wananchi. Tumekuwa na mabaraza kaunti mzima kuweza kuhamasisha wananchi kuhusu madhara ya mvua. Na haya madhara si yote kwamba ni mabaya, kuna yale ambayo ni mazuri. Kwa mfano, wakati wa mvua kuna zile sehemu za juu ambazo tunatazamia kwamba wanaweza wakapanda na kuvuna chakula kwa wingi. Madhara yale mabaya sana sana yatapata zile sehemu za chini.
Za chini.
Yeah.
Okay, so tunapozungumzia sehemu za chini, je, labda mmeweza kwenda ku map out yale maeneo ambayo labda itakuwa yapo hatarini wakati mvua hizi zinapokuwa zinaweza kwenda kunyesha? Kwa maana tunajua katika Kilifi County kuna maeneo ambayo mara kwa mara tumeweza kwenda kusikia kwamba kuna mafuriko. Mara kwa mara tumeweza kwenda kusikia watu wamesombwa na maji. Je, sijui kama mumefikia hawa wananchi? Maana umesema Kilifi County nzima mumeweza kwenda kuzunguka, lakini kulingana na yule mwananchi ambaye nimejaribu kuinteract na yeye ni kwamba bado hajapata ile information. Yes.
Ni kwamba tumeweza kuzunguka pamoja na national government kupitia kwa county commissioner, kwa deputy county commissioners, ACC mpaka kwa machifu. Tumekuwa tukifanya mabaraza ya kwamba tunaweza kuhamasisha wananchi juu ya athari za mvua.
Ndio.
Kwa hivyo ni kwamba tumeweza kwenda, japo sisi tunaweza kuwa hatujaenda kila mahali, lakini kupitia kwa machifu tumeenda sehemu fulani, lakini kwa sababu tunafanya kazi pamoja na machifu, machifu pia wamefanya baraza a cutting across the whole county. Yeah.
Okay, so tuzungumzie hizi area ambazo huenda zikaweza kwenda zikashuhudia hatari zaidi, hasa maeneo ya chini. Labda tunapozungumzia ndani ya Kilifi County ni maeneo kama gani?
Kuna maeneo ambayo kawaida huwa yanatatizwa wakati wa mvua, hasa hasa yale ambayo kwa sababu mwaka huu tutapata mvua mara mbili.
Ndio.
Kuna zile mvua ambazo zitanyesha hapa kwetu, alafu tuko na mto Sabaki ambao chanzo chake ni kule sehemu za Nairobi na sehemu za Ukambani. Kwa hivyo tunatazamia kwamba kule pia kutanyesha mvua nyingi na maji yake yote yataelekea sehemu hizi. Kwa hivyo kuna zile sehemu ambazo tunazijua huwa zinaathirika mara kwa mara na ni zile sehemu ambazo zimepakana na mto Sabaki. Kwa mfano sehemu za Sabaki, sehemu za Magarini, sehemu za Garashi, sehemu za Adu, sehemu za Chakama. Upande huu tuko na sehemu za Kakuyuni Ward, sehemu za Madunguni, sehemu za Jilore. Mbali na pale pia kuna mito mingine katika sehemu ya Ganze. Kuna mto kwa mfano mto Rare, pia na huo unafurika.
Ndio.
Kuna mto Nzovuni pia na huo unafurika maeneo yake yote. Pia tuko na mto wa Kombeni. Kwa hivyo zile ni sehemu ambazo huwa zinaathirika. Tuko na sehemu ya kwa Kajengo pale, mara nyingi huwa mvua kama ile maji yanafurika pale kwa barabara, yanaziba barabara. Alafu mbali na zile area ambazo tumezitaja, Sasa hii tuna expect ya kwamba tunatazamia tupate mafuriko katika miji yetu, what we call the urban flooding.
Okay.
Kwa hivyo hizo ni area ambazo tunatazamia ya kwamba zitaweza kuathirika kutokana na mafuriko.
Tukizungumzia swala la urban flooding ni swala ambalo limekuwa nyeti. Sijui katika mikakati yenu sasa tunapokuwa tuna expect ya kwamba kutakuwa na urban flooding, je, kuna mikakati yote ambayo mmeweza kwenda kuiweka? Tukizungumzia kama mji wa Malindi, maeneo ya roundabout ni mahali ambapo pamekuwa miaka nenda miaka rudi, kila siku kuna flood, utapata kuna jengwa, mara kuna vunjwa, mara kuna jengwa, lakini mvua ikinyesha bado kunakuwa na mafuriko. So sijui mikakati hii mnayokuwa mnaizungumzia hasa katika maeneo ya mjini, mnakuwa mnaweka mikakati gani kufikia sasa? Kwako Madam Chief Officer.
Urban flooding vile tunavyojua, sana sana tunaangalia miundo misingi ambayo haijawekwa visawa sawa, kama vile poor drainage system wakati wa ujenzi, na vile tumesema tunafanya kazi na idara mbalimbali.
Ndio.
Kwa hivyo idara ya barabara kama hapa Malindi mmeona sehemu nyingi wameweza kutengeneza drainage ili maji yaweze kupita, na tunayo mikakati mbalimbali pia ambayo tuna roll out. Jana tumekuwa na mkutano na gavana na tuta roll out urban cleanup. Manake drainage systems zikiwa blocked then hatuwezi, maji hayawezi pita. Na kwa hivyo tunayo mikakati kabambe ambayo tuna expect ya kwamba itarahisisha maji kupita, ikiwemo ile ya unblocking of drainage, kutengeneza ile njia ya maji ili maji yaweze kupita.
Okay, tuzungumzie swala la majanga in general, not just ambalo tunakuwa labda tunatarajia na kujiandaa kuhusiana na El Nino, lakini ukiangalia Kilifi County ni county ambayo mara kwa mara imeweza kwenda kumbwa na majanga. Sasa hivi tutakuwa tunazungumzia El Nino, lakini El Nino ikiisha huenda tukazungumzia tena kiangazi ambacho ni kikali. Na kunayo maeneo najua hata nyinyi wenyewe kila wakati kunakuwa na kiangazi mnajua ni maeneo ya ku look out, kama vile vile ambavyo saizi tunavyotarajia mvua kunayo maeneo ambayo ni ya ku look out. Je, labda ni katika mikakati ya long term. Sasa hivi maji yatakuwa ni mengi hadi kutakuwa na mafuriko, lakini tena kiangazi kikija tunakuwa na ukame. So sijui katika mipangilio yenu inakuwa namna gani, kwa maana hatuwezi kuwa saizi tuko na maji hadi hatuwezi kuwa, hatujui tutakuwa tunayafanya nini, alafu ikija kiangazi ghafla tayari tunakuwa katika hali ngumu ya ukame. Sijui hapo unakuwa unalizungumzia vipi?
Kunayo mipango mbalimbali pia ambayo tumeweka kwenye plan zetu na among the long term vile umeeleza, sisi kama idara tumeichukua kivyetu tuseme ya kwamba tutengeze ile flood control dam. Flood control dam ambayo itakuwa upande wa juu wa mto Sabaki kule Adu.
Je, labda imeshaanzishwa?
Huo ni mpango vile tuna mipangilio yetu ni tunaiita 5 year, tunaiweka katika mpangilio wa miaka 5.
Yes.
Kwa hivyo phase 1 tutafanya feasibility study ambayo tumetengea pesa tayari kwenye bajeti, na tutafanya feasibility study. Baada ya hapo ni mradi ambao utatugharimu pesa nyingi, karibu milioni 900.
Okay.
Na kwa hivyo baada ya feasibility study tutaleta pamoja stakeholders wa maji ili tuweze kushirikiana, manake bajeti ya kaunti ni kidogo, lakini tukishirikiana na mashirika mengine ya maji tutaweza ku make sure kwamba huo mradi una take off, manake sio tu wakati huu wa floods, lakini it is estimated ya kwamba tunapoteza milioni 50 million cubic meters ya maji kwenye Indian Ocean kila mwaka.
Okay.
Na kwa hivyo huu ni mradi ambao tumeuangazia kwamba apart from kuzuia athari ya mafuriko, utatuwezesha kuzalisha chakula cha kutosha kwa wananchi wa Kilifi, na pia utatusaidia tufanye piping ya maji na tuweze kupata maji ya kutosha kwenye kaunti ya Kilifi.
Yes. Okay.
Idara ya maji pia inayo mpangilio yake. Kwa mfano kunazo pans ambazo wako na mpango ya kudesilt hizo pans ili tuweze kupata maji ya kutosha kwenye hizi pans ambayo itatumika wakati wa kiangazi na mipango mingine.
Okay. So hii damu ambayo inakuwa inaenda kujengwa, je, hiyo ndio itakuwa inaweza kwenda kufanya collection ya maji katika mto Sabaki? Lakini tuzungumzie kama maeneo ya Ganzi ambako ndo kumekuwa mara nyingi ikikuwa hit na swala la njaa, swala la ukame. Je, sijui pia upande ule mnakuwa mna mikakati gani hasa sasa hizi tukizingatia kwamba mvua pia kule itakuwa inaenda kunyesha?
Mvua kule huenda pia ikaweza kwenda kusababisha mafuriko. Umetaja kuna mito kadhaa kule ambapo huenda ikaweza kwenda kufurika. Je, labda katika upande ule mnakuwa mmejiandaa namna gani? Kwa maana ni swala la kusikitisha ya kwamba kila janga ambalo litakuwa linafanyika ama linatarajiwa ama litagonga Kilifi County, maeneo ya Ganze ni moja yale maeneo ambayo yanakuwa yanaathirika vibaya zaidi, na utapata kama serikali Department ya Disaster Management wanatafuta funds huo wakati wa kuweza kwenda kusaidia hali, lakini hata ukiangalia ule msaada ambao unakuwa unafanywa kwa nyakati zile sio msaada ambao labda unaweza kwenda kusaidia hawa wananchi kwa muda mrefu. Tukizungumzia kiangazi, kutapelekwa unga, kutapelekwa labda maharagwe, chakula tuseme, lakini ukiangalia hata kile chakula si cha kusustain wale watu kwa muda, ni kitu cha leo, kesho mtu anakuwa anatafuta. So upande ule pia nao labda mikakati ni ipi?
Okay, tumeweza kuhamasisha wananchi na nimekwambia kwamba mvua iko na positive na negative. Positive part ni kwamba wananchi wa Ganze waweze kuitumia kwa ajili ya uzalishaji wa chakula, kwa sababu sehemu nyingi za Ganze ziko katika sehemu za miinuko. Kwa hivyo ni mahali ambapo itaweza kuwafaidi sana kama wataweza kuzingatia katika kulima na kupanda chakula. Kitu kingine ni kwamba kule mara nyingi huwa kuna ukame. Vile ambapo mara nyingi huwa tunasaidiana na upande wa agriculture ni kwamba waweze kupanda mimea ambayo inastahimili ukame, kama kwa mfano mihogo ama ile mimea ambayo huwa inachukua muda mfupi sana kumachua, kwa mfano kama kunde, ili kwamba ziweze kuwasaidia. Mbali na hivyo kwamba saizi tuko na El Nino na tumewahamasisha wananchi wa Ganze, ama tunawaambia wananchi wa Ganze ya kwamba mara nyingi wale ni watu ambao wanategemea mifugo. Wakati huu kutakuwa na mvua ya kutosha. Kwa hivyo ni wakati ambao wakati nyasi zimekuwa vizuri waweze kuzikata na kuweza kuzihifadhi, ili kwamba wakati kiangazi inapoingia basi ile mifugo haitakuwa inaweza kuhangaika, maana watakuwa na nyasi ambazo watakuwa wamejitengenezea kwa wingi. Lingine ni kuhusu uchimbaji wa mabawa, ya kwamba pia tunazungumza na stakeholders wengine ili kwamba tuweze kuona ya kwamba tunachimba mabawa yale ambayo yako yaweze kurekebishwa mapema, ili kwamba yaweze kuchukua kuvuna yale maji, ili kwamba hata wakati ukame unafika, tatizo kubwa kule huwa ni shida ni ya maji. Kwa hivyo hata wakati wa kiangazi tena wanaweza kuwa na maji ambayo inaweza kuwatosheleza kuweza kutumia pamoja na mifugo pamoja na shughuli zao za kibinadamu.
Je, haya mabwawa yako tayari katika process ama ni swala ambalo bado lina samahani, ni swala ambalo bado liko katika mikakati ya kuzungumzwa?
Tayari mabawa yako. Kile kitu ambacho tunazingatia saizi ni kuyaweza kufanya desilting ili kwamba yaweze kuhifadhi maji kwa wingi zaidi. Lakini mbali na hivyo tunatazamia kwamba tutaweza kuongeza mabwawa ili kwamba water harvesting iweze kuwa ya juu. Mbali na hivyo ni kwamba katika department pia tuko na project ambayo sasa iko katika pipeline ya water harvesting, ya kwamba tunatazamia sehemu za Bamba tuweze kuwapatia kwa mfano mabati ya kuweza pamoja mabati na gutters na matangi, ili wakati wa mvua waweze kufanya water harvesting kwa ajili ya matumizi yao.
Rafiki, zungumza nasi ndani ya studio, tuko nao maafisa wanaohusika ni katika masuala zima ya kukabiliana na majanga. Labda uweze kwenda kuzungumza nasi, maoni yako, kauli yako ni yapi? Utendakazi wao hasa katika idara hii unakuwa unaizungumzia vipi? Utendakazi wao unakuwa unazungumzia vipi katika idara hii ya kupambana na majanga? Wewe kama mwananchi, kwa 0727500511 ikiwa na nambari ya rafa pamoja na WhatsApp 0727499744 pale kwenye sauti, kisha kwenye kurasa ya Facebook na kwa Lulu FM Radio, Instagram na X at Lulu FM Radio. Je, unazungumzia vipi utendakazi wao ama utendakazi wa idara hii ama wizara hii ya kukabiliana na majanga? Vile vile kwa tunaangazia pia swala zima la El Nino ambalo limeweza kwenda kuwa kwa sasa hivi ndilo swala ambalo wizara hii inakuwa inaliangazia zaidi. Je, umepata kwenda kufahamishwa ama umepata kwenda kujua ni mambo gani ya kuweza kwenda kuyafanya na mambo gani ya kutoweza kwenda kuyafanya kipindi hiki ambapo mvua hizi zinakuwa zinatarajiwa?
97.1 Lulu FM, rafiki wako wa dhati ukiwa ndani ya Kilifi County na viunga vyake, 95.3 maeneo ya Lamu County na viunga vyake, 91.0 Mombasa na Kwale, 106.8 Taita Taveta. Rafiki, swala mezani tunakuwa tunaangazia swala zima kuhusiana na El Nino, matayarisho yaliyopo na pia kulingana na wizara hii ambapo kwa sasa hivi tunaambiwa imeweza kwenda kuchanganywa pamoja na ile wizara ya gender, so wanakuwa chini ya Daktari Dama. So siku ya leo ndani ya studio tuko naye Chief Officer, afisa mkuu katika idara ya kukabiliana na majanga ndani ya studio zetu, na pia vile vile tuko naye afisa ni katika department hii ambaye anakuwa anashughulika sasa na mimi na wewe pale nyanjani. Na nikawa nimeweza kwenda kukuuliza rafiki, je, unazungumza vipi utendakazi wa wizara hii ya kukabiliana na majanga? Pale kwenye simu kidogo naona kuna hitilafu, labda niweze kwenda kuangaliwa upande wa pili. So rafiki, kwa simu zako nitakuwa naweza kwenda kuzipokea labda baada ya kuweza kwenda kuangaliliwa upande ule wa pili, lakini laini ya simu ipo wazi. So kwa 0727499744 unakuwa unazungumza nami, 0727500511 pia unasema nami. Wapo kuna swali, uko na changizo, ungetaka kuweza kwenda kuzungumza na wageni ndani ya studio, pia rafiki, nafasi uko nayo, nafasi uko nayo, zungumza nasi. Wewe unazungumza vipi? Ni katika masuala mazima ambayo tunakuwa tunayaangazia ndani ya studio. Kama nilivyokuarifu ni kwamba tuko naye afisa mkuu katika idara ya kukabiliana na majanga Bi Irene Opicho, kisha tuko naye afisa bado katika kitengo hiki cha majanga Bwana Jafet Chengo ndani ya studio. Je, unazungumzia vipi utendakazi wao na iwapo umeweza kwenda kujitayarisha vipi ni kwa ajili ya mvua hizi za El Nino? Kuna rafiki hapa ameweza kwenda kuuliza swali, anasema niulize wageni ndani ya studio ya kwamba sasa hivi mmetuagiza tuweze kwenda kupanda, lakini je, mvua hii ni ya kupanda au ni ya kuozesha chakula shambani? Na iwapo kuna mbegu ambazo kama serikali mmeweza kwenda kuzitayarisha ni kwa ajili ya wakulima. Nadhani Madam Chief Officer atakuwa anaweza kwenda kujibu hilo.
Vile tumesema tumemap out zile flood prone areas, vile mwenzangu afisa Jafeth amesema.
Ndiyo.
Kuna hizo sehemu ambazo tunatarajia zitapata floods ama mafuriko.
Mafuriko. Yes.
Lakini kulingana na utabiri wa hali ya hewa ni kwamba hii mvua itapatikana ya kutosha. Labda kwa Kiingereza anasema kwamba it will be well distributed in time and space.
Okay.
So inamaanisha ya kwamba maeneo mengine yote tutapata mvua nzuri ambayo itatuwezesha kulima na kupata chakula. Hii mvua inatarajiwa hadi Januari.
Ndio.
Na swali lingine ambalo lilikuwa umeuliza ni kama idara imejipanga vipi.
Yes, na mbegu, lakini labda ujibu hilo kabla tushike hii simu. Hello rafiki.
Hello.
Yes rafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Balozi wa Kristo huyu.
Karibu.
Sasa kwanza nawasalimu wageni wetu hapo, alafu nauliza swali.
Ndio.
Je, pale Mwembe Kuku, na pale chini ukiteremka pale CDF pale, pengine kuna mikakati gani ambao wamepangia zile sehemu mbili zile sababu ya El Nino?
Okay. Asante, swali lako la limeweza kwenda kuafikia. So tujibu kwa lile la mbegu, kisha alafu tutakuwa tunakuja na hili. Japo simu ikiingia tutakuwa tunakatisha tena. Na ukiendelea Bi Irene.
Vile nilikuwa nimesema ni kwamba tutapata mvua ya kutosha, kwa hivyo tuweze kupanda. Na idara husika ya agriculture inayo mipango ambayo tumeratibu kwa ile contingency plan ya kwamba itakuwa ikipeana kiwango fulani cha mbegu kwa wakazi wa Kilifi, na nafikiri huo ni mradi ambao uko kwenye pipeline. Tulikuwa tunatarajia tu mvua ikianza waanze kupewa hizo mbegu. Pia tunayo mashirika ambayo tunafanya kazi nao kama vile shirika la Msalaba Mwekundu. Vile tulisema hii ni multisectoral approach. Ni approach ambayo inahusisha pia non-state actors. Tumekaa nao na tukaweka mipango, na hao pia wame pledge kutusupport. Kwa mfano, wametuambia kwamba watatupatia mbegu ya around 1500 households. Kwa hivyo tunayo, vile tujuavyo, serikali kibajeti Haiwezi kapatia kila mtu, lakini tutaangalia wale ambao wako deserving, ambao hawana uwezo, tutawapa mbegu.
Okay. Hello rafiki. Hello rafiki.
Habari hapo studio.
Salama, tusema na nani?
Edward Kumbuzi kutoka Fumbisa.
Karibu.
Niko na maswali matatu kwa wageni.
Aha.
Ningependa kujua mwakilishi kwa hiyo kamati ya majanga katika wodi ya Gongoni.
Ndio. Aha.
Na lingine, je, ile pesa kama ile tukio halikufanyika, zile pesa huwa zinaenda wapi?
Mhm.
Na la tatu,
Ndio.
mwanzoni tuliambiwa kwamba hakuna mvua ya kutosha, kwa hivyo tupande mbono.
Aha.
Leo hii wale wote waliopanda mbono hawakupata chochote.
Mhm. Mhm.
Je, wale pia wataangaliwa na nini?
Mhm. Okay, shukran sana. 0727 500511. Yes, so ukasema kwamba mbegu zinapewa wale ambao wako deserving. Sijui waga mnatumia mbinu gani pia hapo, kwa maana tumeona wengi wakilia, sisi ndio tulikuwa tunastahili hizo mbegu, lakini walipatiana watu wao. Nadhani masuala kama hayo mmeweza kwenda kuyasikia kutoka kwa jamii.
Nafikiri kunaye mhusika katika idara ya agriculture. Hilo ni sensitive ambalo tumekuwa nyanjani tukipeana mbegu, na sidhani kama huwa tuna discriminate.
Mhm.
Kunaye criteria ambayo inatumika na tuna select wale ambao hawana uwezo, lakini vile nimesema, it's a bit sensitive na nitaachia idara husika.
Mhm. Yes.
Yes.
Okay, kuna swala pale imeulizwa kuhusu urban flooding kwa sababu maeneo yametajwa yako hapa mjini Malindi, maeneo ya Mwembe Kuku na area CDF hapo katika karibu na hizo ofisi za county. Huwa ni mahali ambapo kunaponyesha hakupitiki.
Nafikiri ni kati ya ile mikakati ambayo hiyo sehemu imewekewa under municipality.
Mhm.
Kwa hivyo tunaona kwamba municipality imeweza kuchukua hiyo nafasi ya kuweza kuangalia jinsi gani wataweza kurekebisha zile sehemu ili kwamba iweze kuwa inaweza ikapitika.
Mhm. Mhm.
Kuongezea ni kwamba kuna unblocking of drainages ambazo ni kazi ambazo zinaendelea.
Mhm.
Umezungumzia pale roundabout. Nafikiri municipality imefanya kazi nzuri sana pale. Ile mvua ambayo ilipita hatukuweza kuona mafuriko kama yale ambayo tumekuwa tukiyazoea, na ule ukarabati ambao umefanywa, na mimi na uhakika ya kwamba hatutapata flooding pale roundabout tena.
Okay.
Yeah.
Maeneo ya Mwembe Kuku
Maeneo Mwembe Kuku nimekwambia kwamba municipality wanashughulikia hilo jambo.
ndio utashughulikia. Okay.
Yeah.
Haya, kuna huu rafiki kama za kwenda kuuliza kuhusiana na mwakilishi wa disaster management katika eneo la Gongoni. Ni nani huyu? Inaonekana maeneo yale yanakumbwa na majanga bila kuona usaidizi haraka.
Okay, katika kila ward tuko na committee, what we call them the disaster risk management committees, na huwa zinakuwa co-chaired na the ward administrator na pia the ACC Gongoni.
Mhm. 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 Yes.
Kwa hivyo ni kwamba kamati ziko katika sehemu zile, na kama mtu ako na shida na ufahamu wowote anaweza pia kucontact our ward administrator pale Gongoni, ataweza kusaidika.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini tunavyojua ni kwamba kamati zipo na zinaendelea vizuri.
Okay, huyu amegusia pia swala nyeti, ameuliza pesa huwa zaenda wapi iwapo labda janga ambalo lilitarajiwa halikuweza kwenda kufanyika.
Hili ni janga moja la floods, lakini vile tujuavyo kunayo majanga mengi, majanga kama vile ya mioto, majanga kama vile ya ukosefu wa chakula.
Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo tukitenga hicho kipande cha pesa, kwanza tuna ile tunaita prepositioning of non-food items.
Mhm.
Non-food items kama vile matonobari, masufuria, iwapo mtu atabebewa kila kitu ili amsaidie kwa hicho kipindi.
Mhm. Mhm.
Lakini iwapo hazitaweza kutumika hizo non-food items, kunayo majanga mengine.
Mhm.
Kunao watu wanachomekea na mioto kila wakati, na pia wanachomekea na kila kitu, chakula kiwemo na hizo non-food items.
Mhm.
Kwa hivyo tunaweka na tunawapa,
Okay, so ni kwamba ile pesa inatumika kusaidia kwa janga lingine.
natumia kwa janga lingine.
Manake pia tumeona kuhusiana na mvua za Elnino kumekuwa na onyo sana, ni katika viongozi mbalimbali hasa kutoka kwa rais akionya kwamba pesa hizi zisiweze kwenda kutumika vibaya.
Je, ni kwa sababu labda wizara hii imeonekana kutoweza kwenda kuwa inafanya kazi yake kama vile ambavyo inakuwa inatarajiwa? Labda utakuwa unaweza kwenda kujibu hilo. Tusikie huyu kwanza. Hello rafiki.
Hello, hello, Lulu.
Yes.
Habari yako?
Salama, anasema na nani?
Naongea na Emmanuel Ndari kati ya Marandinda.
Karibu sana.
Nakuulizaje? Hao wageni wenye wanashughulika na hizo disaster hii ya ndovu kuharibu mimea ya wananchi huku Ganze uko chini yao ama hao wanashughulika na El Nino peke yake?
Okay. Watakuwa wanaweza kwenda kukujibu hilo pia. Yes. So swala la mismanagement ya funds.
Pengine nikiongezea pale kwa Madam Chief ni kwamba most of these funds tunazipata through contingency plan, na wakati kama huu ni kwamba ni pesa ambazo zinatolewa katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo kama janga halijatukia ni kwamba zile pesa zitaweza kurudishwa katika zile sehemu mbalimbali ambazo zimeweza. Sometimes tunachukua hata pesa za miradi kwa sababu ni kwa wakati, kwa sababu mambo janga limetukumba, emergency imeingia, unaona. Kwa hivyo huwa tuko katika hiyo preparedness, lakini kama janga halijatukia ni kwamba zile pesa zinarudishwa katika zile sehemu ambazo zimetoka. Unaona, kwa mfano kama tutachukua kwa mfano pesa za miradi ili kuweza kupambana na madhara ya mafuriko, ni kwamba kama mafuriko hayatakuja ni kwamba zile pesa hatuwezi kuzigusa.
Okay. Swali ambalo liko pale ni swali sasa tutuweke rahisi. Ufisadi ni katika department hii. Ufisadi. Je, mnazungumziaje swala la ufisadi? Kwa maanake wakati majanga yanapokuwa yanafanyika kuna kuwaga na scandals nyingi ambazo huibuka. Tutasikia zile za nationals, lakini pia katika counties hakutakosa mbili tatu wananchi wakilalamika.
Wakati wa majanga vile ambapo huwa tunafanya ni kwamba it is a multi-sectoral. Kwa hivyo si kazi ya mtu mmoja. Kwa hivyo wakati tunapotumia pesa ni kwamba tumejiingiza pamoja na mashirika national, county government and non-state actors. Kwa hivyo pale ni kwamba huwa kuna uwazi, kwa sababu tuko different sectors ambao tumekuja pamoja. Yeah.
So zile fisadi ambazo zinaripotiwa baadaye ni kwamba uwazi haukuwepo.
Sidhani kama tushakuwa na kesi kama hizo upande wetu.
Hello rafiki ametoweka. Kuna swala la compensation kwa wakulima. Kuna rafiki hapa ameweza kwenda kuuliza walipanda mbono na hawajaweza kwenda kuona faida yake licha kwamba serikali ndio iliwashauri. Kisha kuna mwingine hapa anasema kwamba wakati umepanda kando kando ya mto kisha alafu maji ya haribu mimea au labda hizi mvua zisiwe kama vile ambavyo zimeweza kwenda kutarajiwa. Je, mnafanya nini kucompensate hawa wakulima? Hello rafiki. Hello rafiki.
Halo rafiki.
Naam.
DJ Manakutu hapa.
Karibu.
Sasa niko nauliza hivi. Ikiwa hii janga la hiyo El Nino linachukuliwa kama emergency na mpaka to the extent kwamba wanaweza kuchukua pesa kwa miradi mingine, mbona hiyo miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na janga la chakula na watu walikuwa katika hali mbaya, mbona halikuchukuliwa emergency hivyo? Mbona hii imekuwa so emergency hata kuliko maisha ya watu, wakati watu wanalia chakula hawana na serikali inasema hakuna pesa, hakuna pesa, mbona hili limekuwa so emergency?
Okay. Agency katika masuala tofauti tofauti ndio pale nakuwa nalizungumzia. Labda tuzungumzie swala la compensation kisha alafu turudi kwa hili tukichanganya pamoja na watu wa Bamba ambao wanasema pia chakula yao shambani inaharibiwa na ndovu, wale ambao walilima kisha alafu matukio hayakuwa kama ilivyoweza kwenda kuwa, ameweza kwenda kushauriwa na serikali. Naam.
Upande wa wanyama wa msituni kuharibu chakula, hilo ni swala ambalo liko direct chini ya mandate ya Kenya Wildlife Service, ambao na vile ambapo tumekuwa hata last week but one tulipokuwa na mkutano kule sehemu za Sokoke, ni jambo ambalo liliweza kujitokeza na watu wa KWS wakaweza kusimama kidete ya kwamba wale ambao walikuwa chakula yao imeharibiwa na ndovu ni kwamba wataweza kufanyiwa assessment ili kwamba waweze kulipwa kikamilifu.
Na wakulima ambao labda walishauriwa tofauti na kisha alafu mazao yakatoka tofauti, wanakuwa compensated pia nao?
Nafikiri hilo lingekuwa huwa vile tunajua ni kwamba huwa kuna even cash crop ama crop insurance. Kwa hivyo nafikiri hilo tungeweza kuliachia wahusika wa idara ya agriculture waweze kujibu Swali kama lile.
Kwako Madam Chief Officer, turudi ni katika swala zima la jinsi mnavyoshughulikia majanga tofauti tofauti. Kulingana na rafiki ambaye amepiga simu, anasema kwamba janga hili la Elnino ni kana kwamba mlikuwa mnalisubiria na funds zake zimeonekana zikitoka haraka ikilinganishwa na janga la njaa ambapo watu walikuwa naaga, lakini kidogo kulikuwa na ulegevu kitambo watu waweze kwenda kuanza kupokea misaada. Je, labda mnakuwa mnaangalia nini haswa kabla ya kukabiliana na janga?
Kwanza nianze kwa kusema ya kwamba kwa hivi sasa zile ni bajeti, tunaita budget estimates ambazo tumeweka kwa ile contingency plan, na kwa hivyo ni plan ambayo ilizinduliwa na gavana na ameomba usaidizi wa milioni karibu 930. Na kwa hivyo vile anasema kwamba pesa zimekuja, hatujasema kwamba pesa zimekuja. Huo ni mpangilio ambao tumetumia kuomba pesa. Tunachukulia majanga yote kwa uzito unaokuja nayo, na huwa tunatengea kiasi fulani kwenye department, lakini vile tujuavyo ni kwamba kuna upungufu wa kibajeti. Kunayo ile ambayo tunapewa inaitwa ceiling, and that is what we work with. Na kwa hivyo ni kitu ambacho tunazidi kuangazia kwamba tuongezewe pesa za kutosha kwenye bajeti ili tuweze kupambana na majanga ya aina yote.
Okay. Sasa hivi iwapo labda mvua zitakuwa zinaweza kwenda kwa nyingi na rafiki kuhitaji msaada pale, labda njia ya kuweza kwenda kufikia vitengo vyenu husika, njia ya kupata msaada, labda kuna nambari yoyote anaweza kwenda kuwatafuta ama kuna njia gani ambayo mmeweka huyu mwananchi kuweza kwenda kupata msaada?
Tulizindua nambari ya dharura, nambari 1535, ambayo inaweza pigwa wakati wowote mchana na usiku, 24 hours. Tunao maafisa ambao tumetrain wanaitwa desk officers ambao watakuwa kwa 24 hour shift. Kwa hivyo wakati wowote janga lolote, si El Nino tu, bali majanga yote yanaweza kuripotiwa na usaidizi utatolewa.
Okay, nadhani kufikia hapo tutakuwa tunaweza kwenda kuweka tamati ya mazungumzo yetu. So labda kama uko na neno la mwisho kwa sekunde hivi tukimalizia.
Labda nichukue tu nafasi hii pia kwa request wananchi ya kwamba tusaidiane, kwa sababu majanga yakija si jambo la ku blame game, lakini tuweze kuripoti na tunaweza kusaidia. Pia niangazie mradi ambao gavana alizindua pamoja na Kenya Red Cross, ule unaitwa Emergency Operations Center. Ni sehemu ya kuangazia majanga ambayo tumezindua juzi na gavana. Niwaambie tu ya kwamba gavana mwenyewe ameipa kipaumbele hii department ya majanga, na kwa hivyo tutaweza kushirikiana ili tuweze kupambana na majanga.
Okay, shukran sana basi kwa kufika kwenu rafiki. Hadi kufikia hapo tutakuwa tunafika tamati.